Kwa hiyo pichi imekarabatiwa kwa hali ya juu. Boli inatembea licha ya mvua nyingi ambayo ilinyesha mapema hii leo. Cheza mpira kwa Attohoula, Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome anapita pembeni kule, Pacome Zouzoua aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, anaweka mpira katika nafasi, Kenneth Musonda anakataliwa, bado shida iko pale pale, Attohoula Yao kwa na cross ndani. It's Kenneth Musonda. Taburere la Wananchi Young Africans.
Karibu Ushanga TV, kituo chako pendwa kabisa, kituo bomba kinachokuletea matangazo ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaposikia sauti hii bwana, habari bomba za kimichezo, habari sahihi unazipata hapa. Unachotakiwa ukifanya ni nini? Ni kusubscribe, kukomenti pamoja na kushare. Hapo utakuwa umemaliza kabisa. Msikilizaji kwetu.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Ushanga TV kwenye kituo chako bora kabisa ambacho unajipatia taarifa nyingi za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Upo nami Hussein Hamisi Ushanga kukupaza na kukujuza habari zote za kimichezo ambazo zinazojiri na zilizojiri. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho ili kukupatia habari nyingi za kimichezo. Lakini usisahau kusubscribe kwa channel yetu, subscribe Ushanga TV, then like, share na ucomment kwa mfano jambo la maana kabisa mtazamaji wetu. Na usisahau tu kunifuatia kwenye mitandao ya kijamii, tumia kama Hussein Ushanga 28 unanipata kiuzuri kabisa. Hussein Ushanga 28 unanipata kiuzuri kabisa Instagram, TikTok na Facebook. Hivyo wewe nifuatilie tu kuna nipata kiuzuri kabisa. Kwa taarifa nilizokuletea hapa ni kuhusiana na Young Africans. Young Africans leo imefanikisha kumsajili au kumtambulisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Huyu ni mchezaji wa zamani wa Simba Sport Club na sasa hivi ni mchezaji wa Yanga Sport Club. Bado linaendelea lile lile Simba Sport Club na Yanga Africans. Mchezaji ambaye yuko piki ya juu Simba na Yanga huwa wana tabia ya kumgombania ili kumpata. Kwa sababu gani? Wenyewe wanahitaji huduma yake. Lakini leo hii wamefanikisha Yanga Africans kusaini mkataba wa Zimbwe Junior Mohamed Hussein. Mkataba wa Simba Sport Club ulimalizika na Mohamed Hussein akataka aongezewe mshahara wake, lakini Simba waligoma kumuongezea mkataba na wakamwaga ondoke, na mpaka sasa amesajiliwa na Young Africans. Young Africans wamemsajili kwa nini Mohamed Hussein Tshabalala, na Simba kwa nini wamemwacha Mohamed Hussein Tshabalala? Yanga wamemsajili Mohamed Hussein Tshabalala kwa sababu ya mahitaji walionayo. Nafasi anayocheza Mohamed Hussein Tshabalala ni namba 3. Na namba 3 mpaka sasa yuko tu Chadrack Boka ambaye ni mchezaji wa kimataifa, lakini msimu ulioisha kuonyesha kitu kizuri kwa Young Africans. Kwa hiyo wanamletea mbadala kuja kupambana nao na kuja kujua je, wapi alikosea na wapi alipopatia. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye anaweza kukuja kucompete kwa nafasi yako, lazima upambane ili utetee nafasi yako. Kwa hiyo Chadrack Boka kameletewa mtu mwingine ambaye ana talent, ana vitu vingi ambavyo anakuonyesha kiwanjani, anafunga, ana assist, yani kila kitu ambacho kipo anaweza akakifanya Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo Chadrack Boka ana kazi ngumu na ana kazi ndefu sana ya kupambania namba kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo Young Africans ndo sababu kubwa ya kumsajili Mohamed Hussein Tshabalala, talent yake, kipaji chake, ingawa umri wake umeenda, lakini wenyewe wanachokihitaji ni kipaji na talent alionayo kuja kuisaidia Young Africans kusogea mbele zaidi. Kwa Simba Sport Club, kwa nini wamemwacha? Kwa matakwa yao wanasema kuwa Mohamed Hussein Tshabalala wenyewe wameshamtumia na mchezaji akichoka wanamwachia aende ili wawape nafasi wachezaji wengine. Simba wamefanikisha kumwacha Mohamed Hussein Tshabalala, lakini wamemsajili kijana mdogo kabisa kutoka kijana mdogo kabisa under 20 ambaye Anthony Mlingo ni kijana mdogo kabisa na miaka 20. Kwa hiyo hiyo ndio fursa wamesema wenyewe wanawekeza kwa vijana zaidi, ndio maana wamemwacha Mohamed Hussein ili wapate vijana zaidi ili kuwekeza ili waje wasaidie kwa baadaye. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ya Simba Sport Club kuachana na Mohamed Hussein Tshabalala. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho ili nikujuze, lakini usisahau kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tumia kama Hussein Ushanga 28 unapata kiuzuri kabisa. Na YouTube pale nenda tu Ushanga TV, subscribe, comment, ushare, kwa kufanya jambo la maana kabisa mtazamaji wetu.